Tunaona Mzizima Dabi imepelekwa visiwani Zanzibar, licha ya kwamba huko nyuma kulikuwa na kanuni ambayo hairuhusu kuchagua uwanja nje na bara. Pengine kuna picha gani ambayo inaletwa kati ya Zanzibar na huko bara?
Nafikiri ni katika kutengeneza mahusiano, lakini pia kuendelea kuintegrate katika sekta ya michezo. Ukiangalia kwamba Zanzibar wao wana ligi yao wanacheza, sisi tuna ligi yetu, lakini yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana hata michuano ya Mapinduzi inafanyikia Zanzibar, lakini pia kuna mwingiliano mkubwa wa kiuchumi, kiutamaduni, kisera na hata kiutawala. Tuko kama ni jamhuri, lakini vile vile inakuwa ni sehemu ya kuweza kustimulate maendeleo ya mpira wa Zanzibar. Wote tunafahamu kwamba miaka ya nyuma huko ya 90 na kitu, Zanzibar ilikuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo palikuwa pana timu nyingi kubwa na nzuri, Small Simba, unazungumzia Mlandege, unazungumzia Malindi, wametoka watu wakina Juma Asman Kidishi nafikiri miaka hiyo, watu kama wakina wengi walikuwepo, wakina Dua Said na wengine wengi ambao walitokea Zanzibar na wengine walitokea bara wakaenda wakafanya vizuri. Lakini kwenye miaka karibuni hapa ule ubora wa ligi ya Zanzibar umepungua. Na kwa nini umepungua? Ni kukosekana ligi inakosa wadhamini ambao wa kwenda kuongeza nguvu kwenye timu ili ziweze kujiendesha na kuwa na uwezo. Kwa hiyo kwa maana ya vipaji, pasipo na shaka bado limekuwa ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi bora, vingi bora. Leo tunazungumzia kina Faisal, tunazungumzia kina Mudathir Yahya, tunazungumzia kama kina Baka, hao wote ni Wazanzibari ambao wametoka kule wamekuja huku, ni kutokana na vipaji na viko vingi ambavyo vimeendelea kutoka kule, wakina Weso West na wengine wengi ambao wako nao. Kwa hiyo nafikiri kupeka mechi kule ni kuongeza mahusiano, lakini pia kuendelea kuongeza chachu ya Wazanzibari waweze kuona, kujitafakari na magari wanaweza wakafanya ili kuweza kuinua mpira wao ambao kwa siku za karibuni umpoteza mwelekeo. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni hatua nzuri ya shirikisho la soka la Tanzania pamoja na shirikisho la soka la Zanzibar, kwa sababu ni maridhiano yamefanyika na tumeweza kuona hizo mechi zikiendelea kuchezwa, na siku nyingine sio hii tu, hata mechi nyingine kama ya Simba na Yanga wapelekewe pia wenzetu wakaangalie nao waweze kujifunza na kuweza kupata ile hamu ya kuweza kuandaa timu zao zikawa zina ubora kama Tanzania. Binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kwa maana ya shirikisho wameweza kufikia, lakini pia na vilabu, kwa sababu wao wasingeweza kuamua. Maanake Simba nafikiri ndio mwenyeji wa mchezo, ndio ameamua kwenda kule. Wakati mwingine hata Yanga ameamua juzi kwenye mechi yake dhidi ile ya CBE ameweza kwenda, ndio timu inakwenda. Kwa nafikiri ni kitu kizuri na kutengeneza umoja ambao kila siku tumekuwa tuko nao kama Watanzania.
Itaenda kuwa mechi aina gani kwa maana ushindani, lakini pia na aina ya uwanja ambao wanaenda kuutumia, kwamba inaonekana wote wanaweza kawa ni wageni, lakini pia wanaweza kawa ni wenyeji.
Nafikiri ni mechi nzuri kwa sababu miongoni mwa malengo ambayo wako nayo ya Azam katika misimu ya karibuni, japokuwa hata msimu huu ligi ya kwanza vizuri, ni kupambania ubingwa wa ndani. Msimu uliopita wanamaliza nafasi ya pili, wanakwenda klabu bingwa. Kwa bahati mbaya ilikuwa riziki, wanaweza kuondolewa mapema na APR ya Rwanda. Kwa hiyo huwezi kwenda klabu bingwa kama hujawa bingwa au kawa nafasi ya pili. Ndio nafasi pekee ambayo zitakugarantii kuweza kwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo na kuanza ligi vizuri, mechi yao ya kwanza tuweza kuona kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nafikiri wanatamani waweze kupata matokeo, na huwezi kutamani kuwa bingwa au kufikiria kuwa bingwa kama huwezi kuwafunga washindani wako. Ili uweze kuwa bingwa, hakikisha kwamba unachukua alama kwa washindani wako. Na mshindani wa Azam ni Simba na Yanga. Na kwa upande wa Simba ligi imeanza vizuri, mechi mbili ana point 6 na wana misimu mitatu hajachukua bingwa chini ya Yanga. Kwa hiyo usipomfunga Azam, maana yake unahatarisha mbio zako za ubingwa. Kwa hiyo kila mmoja yupo kwenye mtego. Ni mechi ambayo inaweza kwenda kutoa taswira hasa ya msimu mpya, huu msimu tunaoanza nao unakwendaje, kwa sababu Simba akimfunga JKT, akimfunga sijui ya nani Fountain Gate, akifunga sijui Tabora United is not a big deal. Ni mechi ambazo anatakiwa azifunge. Yaani anatakiwa azifunge. The same na Azam akifunga sijui Coastal Union anatakiwa aifunge. Kwa hiyo ubora utakwenda kuangalia pale anapokutana na wakubwa wenzake. Je, kweli Simba yupo kwenye level ya ushindani? Kweli Azam yupo kwenye level ya ushindani? Kweli wanaweza kwenda kumchallenge Yanga katika ubingwa kwa sababu amechukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kutoa mizania ya vikosi vyao na kuweza kutupa mwelekeo wa msimu wa ligi.
Ubashiri wako unautupa?
Kwa maana ya ubashiri, nikiangalia kwa vikosi vilivyo, nafikiri kwa maana ya hamasa ya mchezo Simba nampa asilimia 60, Azam asilimia 40. Lakini kwa maana ya ubora wa vikosi Azam nampa asilimia 70, Simba nampa asilimia 30.
Why 30?
Mnaelewa hapo? Kwa maana ya hamasa ya mchezo na ukubwa wa mchezo, the way ambavyo utauchukulia mchezo na kuutamani, Simba namba asilimia 60, Azam namba asilimia ngapi? 40. Kwa maana ya ubora wa vikosi, kwamba ndio vikosi bora vikacheze, tuone mpira matokeo yatoke, Azam nampa asilimia 70, Simba 30.
Simba hawana kikosi bora kwa maana hiyo.
Hawana kikosi bora kumpea na Azam kwa sasa. Azam wana kikosi bora. Sasa kuwa na kikosi bora ni kitu kimoja, kupata matokeo na kuwa na shauku ni jambo lingine pia.
Asante sana.
Nakushukuru.
Pengine labda kuna watu ambao walikuwa hawajaelewa walivyokuwa wanasema kwamba mfalme wa maokoto Jamvika na Salamba anasema unashauri vipi? Yawezekana kuna mtu alikuwa na doubt kivipi?
Okay.
Jamvika.
Swali zuri. Yaani nimesema sisi ni ma consultants, ndio chief consultants wa mambo ya betting. Nimekwambia kwamba siku za karibuni vijana wetu watu mbalimbali wameingia kwenye michezo ya kubashiri, wengine wanacheza upatu, wengine vikoba, vitu vingi, unaona, kausha damu na vitu vingine vingi. Hiyo yote ni kutaka kwenye kujiingizia kipato. Sisi watu wa mpira tunabashiri mechi za mpira wa miguu. Hasa kubashiri mechi sio tu kuambiwa leo Simba na Azam wanacheza, unampa tu Azam ashinde au Simba ashinde. Lazima uwe una statistic, uwe na takwimu, lakini pia uwe una historia ya mechi kadhaa ambazo wako nazo ili kuwa na uelewa mzuri wa kufanya uweze kumpa nani. Hapo umeniuliza kwamba Simba Azam unampa nani? Nimekutajia kwenye two scenarios. Maanake sio nimeongea from nowhere. Nina data ambazo zinasupport hiko nilichokizungumza kwa wakati huu. Kwa hiyo sisi tuna powerpoint, yani tuna powerhouse ya data za timu zote duniani. Timu zote duniani zaidi ya miaka 10. Yaani ukitugusa kuhusu hapa Crystal Palace, tunakupatia data zake zaidi ya miaka 10 na mechi zao zote walizocheza na matokeo yalikuwaje. Ukitugusa leo kuhusu Ajax the same, Celtic the same, ukija labda sio Copenhagen the same, ukienda mpaka labda huko Argentina, sawa, Aberdeen, kote tunakwenda, Gremio Brazil, kote tupo. Kwa hiyo tunachofanya sisi kazi yetu ni kukuangalizia, je, leo kuna mechi ngapi kwenye uso wa dunia, leo ziko mechi ngapi? Tunakutafutia zile mechi ambazo zina best option, na mwezi uliopita tumeanza kutumia teknolojia mpya, sawa, ya artificial intelligence. Tumeanza kuitumia ambayo robot inatusaidia kuweza kudadavua hizi mechi na kupatia good option. Hatuishii tu kwamba anafungwa nani, anashinda nani au kuna sare. Kuna option nyingi ambazo wewe sasa kutokana na tutakutengenezea mkeka wako mzuri, mkeka ambao utakuwa una odds nzuri ambazo ni za uhakika. Kwa hiyo kazi yako ni kulipia tu. Jamvi la siku ni shilingi 1000. Wale ambao wanalipia kwa wiki nzima shilingi 5000, kwa mwezi shilingi 15,000, na kuna VIP package ambayo hiyo inakuwa ni siku 5 kwa shilingi 30,000, ambayo kwa wastani wa kila siku shilingi 6 tunafanya, badala ya kuwa shilingi yaani kwa siku moja kuwa shilingi 6,000, wewe unazikusanya zote na kuwa shilingi 30,000, ambao unapata odds kuanzia odds 3 za uhakika. Kwa hiyo ukiingia kwenye system yetu unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, unapiga okay, then unaweka namba ya kampuni ni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi, utachagua wewe kama ni siku 1000, kama ni VIP 30,000 unaweka. Baada ya hapo namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka kwenye Selcom na Samba TV ikionyesha kwamba umejiunga kifurushi gani na utakipata kwa muda gani. Cha siku kinatoka muda wa saa 5:30, cha VIP saa 7:30 mchana. Hii hela haumtumii mtu, unatuma kwenye system. Ndio nakwambia utapokea ujumbe kutoka Selcom. Selcom unawafahamu, ndio ni miongoni mwa kampuni tanzu ambayo imekuwa kidili na mambo ya mabadilishano ya kifedha na kuweza kufanya transaction. Tunafahamu. Kwa sisi tumeingia nao kufanya nao kazi. Kwa ni kitu ambacho cha uhakika ambacho kinafanyika bila utapeli wowote na kwa umakini mkubwa. Kwa ni wewe tu kuweza kutujaribu ili uweze kufurahia mapato kutoka Jamvika na Salamba, kama sisi tumekuwa ni wafalme wa maokoto.
Wafalme wa maokoto. Ndivyo anavyomaliza Dominic Salamba, Jamvika na Salamba. Kwa nikwambie tu kwamba na sina la ziada kutoka hapa ambapo tulikuwa tunapiga mawili matatu kuhusiana na michezo, lakini tumezungumzia kuelekea dabi ya Mzizima ambayo inapigwa kule visiwani Zanzibar, lakini pia tumegusia vilabu hivi vikubwa ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Nazungumzia Yanga ambao wanashiriki upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Simba ambao wanashiriki hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nyuma ya kamera kuwepo Dennis Mosha. Sina la ziada, asante.